Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Uislamu unasemaje kuhusiana na mtazamo wa kuwa mtu anahitaji awe ana role model wake? Nini maana ya role model? Kwa maana isiyokuwa rasmi ambayo mimi naifahamu, yani maana ya ujumla, role model ni mtu ambaye wa kumwiga katika mazuri na mafanikio na katika yale yaliyomfikisha katika ule uzuri na yale mafanikio. Kwa maana hii tukisema fulani ni role model wa mtu au jamii, yatakikana awe ni kweli ni role model. Ni katika lugha ya dini anaitwa uswa, kiigizo, mtu wa kuigwa. Waswahili wakati mwingine wanasema kioo cha jamii. Awe huyo kweli mtu ni uswa na ni kioo cha jamii. Kabla sijasema Uislamu unasema nini, yani watu wamekuwa na wamepindua mafahimu, wamepindua ufahamu kuhusiana na role model. Kuna watu wamefanywa ni ma role model au wanaitwa ni kioo cha jamii, kumbe ni kiza cha jamii na ni kipotoshi, wanaipotosha jamii. Kwa mfano kuwafanya wasanii na wana music kwamba ni kioo cha jamii. Tuwaige katika nini? Tuwaige katika kutembea uchi, katika kunengua na kukata viuno wanaume watu wazima. Tuwaige katika kukosa haya, tuwaige kwenye kutafuta viewers wengi kwa sababu ya kufanya mambo mabaya au kusema maneno mabaya mitandaoni yanayofanya watu unakuwa na followers wengi wanakufuata, sio kwa sababu kuna mchango mzuri, wana masomo mazuri wanapata kwako, bali kwa sababu unafanya mambo machafu ambayo nafsi zao zinayapenda. Kwa hivyo wanakufollow na wanakuview kwa sababu hiyo. Role model katika Uislamu ni mtu ambaye ana maadili. Uislamu unasemaje kuhusiana na mtazamo huu? Nadhani maneno yanayotangulia yanaashiria kwamba Uislamu unatambua nafasi ya uswa, mtu wa kuigwa, role model. Maana yake Uislamu yani umeweka kuwa hiyo ni kanuni, kuwa na uswa ni kanuni katika kanuni za malezi. Ndio maana utakuta Uislamu katika kuilea jamii au kuwalea watu unawarifaa sio tu kwenye mazuri, bali kwenye mazuri kupitia watu fulani. Hata watu wakubwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye yeye mwenyewe ni role model na ni uswa, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah azza wa jalla akamlea na akamkuza imani yake kwa kumwambia awafate wale wazuri waliokuwa kabla yake. Kwa mfano kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin, kisha tumekupa wahai, ufunuo na maelekezo kwamba fuata mwenendo wa Nabii Ibrahim, mila ya Nabii Ibrahim. Alikuwa ni mwenye kuegemea katika haki na mwenye kuiacha upande batili, na wala hakuwa ni mshirikina Ibrahimu alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Katika aya nyingine Allahu subhanahu wa ta'ala akamwambia kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwelekezea kwamba manabii waliokuwa kabla yake ni awafanye kuwa ni marole model wake. Ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi, hao Na hii ni lugha ya kuashiria kwamba wako katika renki ya juu. Ulaika, hao, alladhina, ni wale ambao kwamba hadahumullah, ala Allah aliwaongoza wamenyoka katika njia ya sawa. Fabihudahu muqtadi, basi kwenye miongozo yao mizuri iga, wafanye ni role model wako, wafanye ni uswa wako. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala akasema kuhusiana na Ibrahim, naye ana uswa wake, wa min shi'atihi la Ibrahim, katika wale walioko kwenye kundi la Nuhu alayhi salatu wassalam, ambaye ni nabii wa kwanza baada ya Adam. Katika hao ambao wako kwenye kumuiga na kumfuata na kupita katika nyenendo zake, yani nyenendo za Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam ni Ibrahim. Inaonesha udharura na umuhimu wa kuwa na nini, na kuwa na mifano iliyo mizuri ambayo inamtangulia mtu na anarifaa na anaiga katika hiyo mifano, kwa sababu tunajua kwamba Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam ambaye anaambiwa amemfuata Nabii Nuhu, yeye ni bora zaidi bila shaka kuliko Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Na hii ndio nukta ambayo inaashiria umuhimu wa kuwa mtu ana ambaye anamwiga. Na kwa hivyo huyu ambaye ni afdal amempaka kufika katika hiyo level ambayo amekuwa ni bora kuliko yule ambaye anamwiga, ni kwamba alipita katika mapito yake, alafu hayo mapito yakamkuza mpaka akawa ni mkubwa kuliko yule ambaye anamuiga, kama ambavyo yani tumeona katika hii aya kwamba Nabii Ibrahim anamwiga Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, na huenda huyu mwigaji akakua katika uzuri na ubora akamshinda yule ambaye amemwiga, lakini yule ndiyo ambaye amemwandaa. Kama vile swala la mwalimu, mwanafunzi kuwa ni mzuri yani kuliko mwalimu wake, lakini kwa sababu ya misingi ile aliyopewa na mwalimu wake. Na kama ambavyo pia tunasema maneno kama haya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mbora kuliko manabii wote na kuliko manabii wote ambao wameambiwa waige na kuliko Ibrahim, lakini yani anatakiwa katika ukuaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mapito ya kuwaiga watu wema, na Allahu jalla waala akamwambia fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, subiri na kuwa mvumilivu kama walivyovumilia watu wenye malengo makubwa katika manabii. Na sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmepata ki role model mzuri, kiigizo kizuri ambacho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban mimi niko tayari kukosolewa kama nimekosea katika matumizi ya hili neno yani la role model, lakini sisi tuna mustalaha wetu tunaotumia ambao unaitwa uswa, kiigizo. Lakini tunajaribu kuchukua hiyo lugha ya leo kuitumia kama ni neno linalotafsiri ile maana ya uswa ambayo imetajwa, uswa ama qudwa ambayo imetajwa katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kadhalika katika mambo ambayo tumeambiwa yani sisi katika role model wetu ambayo tumeambiwa katika Qur'ani, laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Tumetakiwa tumwige Nabii Ibrahim pamoja na watu wake waliomwamini. Katika kipengele gani? Role model wakati mwingine inakuwa ni kwenye sio kumwiga yule mtu mwanzo mwisho, katika engo fulani tumwige Ibrahim na watu wake katika kipengele cha kupendana sisi sisi kwa sisi kwa ajili ya dini na kuchukia maadili mabaya na kuwachukia wale waliokumbatia maadili mabaya, maadili ya kishirikina.
Na hii ni kwa sababu ukiacha haya malezi ya kiroho ya kuyapenda mazuri na kuchukia mabaya pamoja na watu wake, kidogo kidogo wewe utavutwa katika ubaya na kuona hayo mabaya ni ya kawaida au si mabaya sana, hatimaye ukayaona sio mabaya kabisa. Na kadhalika Allahu Jalla waala akatuelekeza kwamba masahaba ni uswa wetu na ni marole model wetu katika dini kwa ujumla. Fa'alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Makhalifa waongofu maana yake ni masahaba wote kwa ujumla, na hawa makhalifa ndio ambao yani wanawaongoza masahaba katika mitazamo ya dini na elimu ya dini na kufanyia kazi dini. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwaige katika masala ya ikhtilaf, katika masala ya madhehebu. Tukitaka kupita katika njia salama turudi katika mwenendo wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema umati wangu utagawanyika mafungu 73, mafungu 72 motoni isipokuwa hilo fungu moja. Akasema, akaulizwa ni lipi hilo, ma hiya ya Rasulallah? Akasema hiya ma ana alaihi alyawma wa ashabi, ni lile ambalo limenifanya mimi ni role model. Natumia lugha hii kwa sababu ndio anwani ya darasa letu, yamenifanya mimi ni role model wao na masahaba wangu. Tukiwa katika kukhtilafiana kwenye tafsiri ya dini, basi inatakiwa tuwaangalie masahaba walifanya nini kwenye, waliyachukuliaje, waliishi katika maisha gani kwenye hicho kipengele tunachovutana, wao walikuwa katika sura gani katika nini. Na tafsiri yenye nguvu zaidi ni ile tafsiri ya vitendo. Wao hiyo aya waliisoma na hiyo hadithi waliisoma na walikuwa wanaijua, walifanyaje? Je, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walizikaje? Walifanyaje kazi kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah kwa wingi. Walimtaja kwa mtindo gani? Kwa mtindo wa kupiga kifua au kwa mtindo wa kumtaja Allah kwa neno moja tu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Latif, ya Latif. Tunakuta yani katika huu mfano tunautoa, hawakudhikiri kwa kupiga kifua wala hawakufanya dhikiri kwa kutaja tamko moja tu moja tu, lakini tunakuta walikuwa wakishikamana na adhkari alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinakuwa katika ibara tama, katika sentensi iliyokamilika. Kwa mfano subhanallah, walhamdulillah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah, kama hivi. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na uswa, na ndio maana wanasema yani salafu na salih, watu wema waliotangulia walikuwa mapema kabisa katika masomo ya awali wakiwasomesha vijana wao sira na tarehe, yani historia ya watu wakubwa waliotangulia. Hii ni kwa sababu mwanadamu by nature anahitaji kuwa na role model na uswa na mtu wa kumuiga. Na tunapowapeleka watoto shule, ma role model wao wakubwa kabisa ni walimu wao. Ndio rafiki yangu mmoja ananiambia, Dr. Mungo, mtoto anapomwamini mwalimu wake, baba yake anaweza kuwa ni profesa, anamwambia mwanangu, swali hili ni swali hili jibu lake ni kadha. Anamwambia hapana, mwalimu wetu ametuambia kadha. Kwa hivyo walimu wana nafasi kubwa sana, kwa sababu kikawaida role model ni yule ambaye unamtazama katika mtazamo mkubwa. Sasa kwa bahati mbaya sana, walimu wetu ambao ndio ma role model wa watoto wetu kuanzia katika level ya chini, ndio wanavaa nguo mbaya, ndio wanawatongoza watoto wanatembea nao, Ndio wanawafanyia liwati watoto, ndio mifano yote mibaya takriban. Na wataipata wapi hiyo mifano mizuri na hali ya kuwa hawa wamepita katika vyuo vikawalea vibaya? Maadili mabaya yanapatikana chuoni, hivi vyuo vinavyotoa walimu na wataalamu wengine. Sasa baadaye wakienda kwenye field ya kazi, kwenye kufanyia kazi yale walioyasoma kwenye vitengo mbalimbali, wanakuwa ni wawakilishi wabaya sana. Na hapa ndipo ambapo jamii yetu inaharibika. Kwa hivyo tubatilishe kwamba wasanii sio kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni wale watu ambao wana maadili mazuri ambayo tukiwaiga tutastawi. Hawa tunawaambia kioo cha jamii, tuchukulie kwa mfano jamii ikayanyonya ikayafyonza yale ambayo wanaenenda nayo, kweli tutakuwa tuna jamii gani? Jamii ya watu wasiofanya kazi, jamii ambayo wanategemea kufanya vituko, hata kama ni kuonesha utupu ili apate viewers wengi, apate mrejesho, apate gawio la wale viewers wanaoview na waka, yani jamii gani hii? Na serikali zilitakiwa zisimamie masuala ya maadili kuliko ambavyo wanasimamia jambo lingine lolote, kwa sababu tukiporomoka kimaadili, hata tukapata kila kitu, itakuwa hivyo vitu havina thamani. Tutatoka katika daraja ya ubinadamu, tutaenda katika daraja ya wanyama, hata kama tuko na sayansi zetu na teknolojia zetu. Tunamwomba Allahu Jalla waala atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.